Hatujawahi kukusikia ukiimba bwana. Mimi nataka leo tuimbie kupitia kipaza cha Mpenja TV. Tuanze bwana, twende kazi hapo.
Mimi kwanza, mimi kweli naitwa mzee wa hip hop. Si unaona ongeaji yangu yenyewe? Mbona niita mzee wa hip hop kama ni mbishi? Kwanza unaendelea kutazama Mpenja TV. Tunamjua Mpenja TV jinsi anavyotuburudisha hata kama unatazama runinga kwenye Azam TV. Mtangazaji Mpenja TV waga na nikosha sana roho yangu kama mimi rais wa heke, ndio maana nampenda Mpenja TV, anatoka Kiswahili mpaka Kiingereza. I say Mpenja TV unazidi kunifurahisha. Eh bwana, Mungu nakuomba kaendelee kukuzidishia neema, maana wewe baba umewafunika kwenye kutangaza mpira. Wanaosema kama wewe sio mkali. Eh bwana, waambie wakatafute kamba ya katani wajinyonge. Eh bwana, mimi nachapa tu chwa yala inauma eh. Mimi nachapa tu chwa yala bakola mdomo. Mimi daktari naendelea kukuchoma sindano kwa jinsi ninavyokuona malaria ilivyokupanda kichwani, jinsi unavyozidi kutikisika. Angalia sindano sije katikia kwenye taa. Eh bwana. Eh bwana. Tarehe 6 Jumamosi, angekuwepo ndugu yangu jinsi atakavyotangaza wachezaji wa Yanga. Eh bwana, ndo maana mmemfungia. Ingekuwa hatari. Tunamleta kwa aliyepiga mnyama bila pasipokuwa na kibali, mtoto mdogo anaitwa Faisal, mwili mdogo lakini mgoli wake kilo 800.
Yaani huo ndio utambulisho wa wachezaji Jumamosi utakavyokuwa.
Ya, itakuwa ni vibe la kufa mtu.
Sasa twende, mimi nataka unipe hiyo kwamba utambulisho wa wachezaji utakavyokuwa. Yaani hiyo Jumamosi sasa ule muda wachezaji kila mmoja anapita kujidai pale mbele.
Kwa hiyo unataka wachezaji wa ndani au wa nje?
Wote.
Hey, wote.
Au tuanze wa nje hawa wageni?
Mimi nataka wa nje.
Haya, wa nje wageni hawa.
Wa ndani hawa tushawazoea. Kwa sababu tunawajua.
Basi hawa wageni. Afu wako wengi, tuje kwa hawa wageni hawa walioingia sasa hivi hawa.
Namleta mtu bwana, kwamba nimeshika kipaza cha Mpenja na mimi natangaza wachezaji kutoka nje ambao wamekuja kulileta kombe la Afrika mwaka huu. Watatujua kama ni nani, wataijua ni kwa nini Jogo huvaa pensi miaka yake yote. Ni nani watakao kwenda kutuletea kombe la Afrika? Tunamleta kwenu yule si mwingine kutoka Newcastle, baba baba baba, njoo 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 uwasalimie wananchi. Huyo si mwingine Bigirimana. Mtapili huko huko wameumia, huku Yanga nazidi kukonga nyoyo, mloya wanamwagilia maji loya iko nyololo, wanateseka wengi, Simba anateseka zaidi. Tunamleta huyu si mwingine mzee baba, njoo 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 njoo. BMC ulichukuliwa sasa, ulienda kufanya kazi, sasa unarudi, ulienda kusoma kule umehitimu, unarudi kufanya kazi. Huyu BM3, mimi kama mzee wa hip hop namuongezea jina lingine, huyu anaitwa mziki wa B52, ukifungwa pale majua vijumba vyote lazima vidondoke. Mzee Morrison baba, njoo wakele baba, njoo njoo wakele baba, njoo wakele baba, njoo wakele baba. Morrison anakera sasa, anakera. Hey, hey. Haya, tunamleta huyu si mwingine kutoka Zambia, huyu si mwingine huyu, oh, baba we baba, njoo baba, njoo kwa madoido baba we baba we baba we baba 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 baba, Yanga wameamua kufanya bala baba baba we baba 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 baba. Yanga ni hatari, Yanga ya kimataifa ni hatari. Baba njoo baba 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 njoo kwa madoido baba, njoo wakuone wananchi, njoo wakuone wananchi wewe. Huyu si mwingine Kambale njoo ya kimataifa, Yanga ya moto. Wataomba maji kule, wataomba po kwenye klabu bingwa. Yanga baba baba ya kimataifa baba. Simba wanatetemeka tarehe 13, kazi wanao maji wataitama. Hey, baba we nenda kapumziko, wandechi wamekuona. Haya, tunamleta si mwingine huyu ni jamani, sitaki kutangaza, ngoja nigeukie kabisa huku. Baba uliwapiga ndani na nje, umewapiga kwa mkapu na kapiga kwako.
Kwenye klabu bingwa we Azizi we Yanga Yanga mbavu zangu mama mama Simba namuona huruma tarehe 13. Ay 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 Simba atageuka Simba siku ay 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 Simba namuona huruma. Babla kashajiuzulu kwa kipigo moka sepa. Simba mama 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 njoo baba Ziziki. Yanga ya moto. Na blata mwingine alotikisa kwenye FA. Baba we, unajua siku zote baba, unajua kitu chochote hakiwezi kujaa, lazima ujaze. Baba njoo wajaze. Mama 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 Kambo kawa wa moto, walimloga Simba na sasa na sisi tumemuombea. Sasa wa Mungu kamtunuku, malaika wote wamembulu, hata shetani anasema Simba sipo na nyinyi, nipo kwa Makambo na Yanga. Njoo baba Makambo, wajaze wajaze wajaze. Safari hatujazi hivi, safari tunawajaza. Ja, ja. Huyo Makambo ashakuona wananchi Yanga ya moto. Haya sasa tunakuja mwingine wa kimataifa. Jamani wala mama minali. Unalilia nini jamani? Kuna mtu alizulumiwa kweli, wamemnyima kiatu. Njoo baba, njoo baba, njoo baba. Nalia. Naishiwa nguvu jamani, TFF watu sio watu wazuri. Yote kulibeba Simba na toni ya gele. Njoo njoo, lakini njoo wake. TFF wanatetemeka, wanatetemeka. Wenye hapa ingekuwa ruhusa yao kumzuia huyu jamaa asije, wangemzuia. Lakini watafanya nini? Itabidi aje tu hivyo hivyo. Njoo wakele tena. Mwaka wako shetani anasema yupo na wewe. Njoo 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 njoo. Uwe anatetemeka, anatetemeka, anatetemeka. Hey! Fiston Kalala Mayele njoo baba. Wanatetemeka. Bwana, nimemaliza kimataifa hapo.
Moroko.
Mama umenikumbusha. Unajua siku zote. Bwana umenikumbusha mama. Unajua siku zote anasema duniani hapa bila unabii haiendi. Sasa unajua kuna mtu anaitwa nabii pale, lakini sasa huyu nabii lazima awe na mtu Moroko. Lakini mimi sisemi kwamba huyu ni Moroko. Huyu ni unajua nini? Nani njoo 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 nani njoo baba. Lazima uwe na Jesus Moroko. Jamani, lazima uwe na Jesus. Yani yule ni Jesus, alafu yani ana mambo ya kutabiri. Yani anamtabiria je, anamtabiria nabii, alafu huku Jesus. Unajua huyu kama ni mtumishi vile mwana wa Mungu. Kwa huyu sasa ni Jesus Moroko. Njoo baba we, baba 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 we. Njoo wakele Yanga ya moto wanatetemeka. Jamani, Yanga ya moto kwenye klabu nani ndiye nimemsahau?
Nikukumbushe mwingine sasa. Yannick Bangala,
Wewe dada unazidi, unajua sometime nikiangalia ile Yanga ile Simbilisi sioni mwaka huu sijatokea wapi. Kama nimemgonga ndani na kama nimemgonga kwenye ngao ya jamii, nimemgonga FA, huko kwenye ligi kwaja kambi ya pointi moja. Beki inayopanda na kushuka inachafua namba pale, alafu mwingine uko anakuwa anaanika. Mtu ya kazi papa mukuru papa mazo toleka. Baba Bangala njoo baba we, namba chafu hiyo. Hii namba mwenyewe Onyango anayejua. Alipigwa chenga Onyango akaanza kulamba nyasi pale. Safari hii Onyango zile nyasi hatulamba tu, safari atazimeza. Yani wuwi. Yanga wewe Engineer Hersi umeleta balaa, ndio maana unaona wanaona gele, wanaona gele, wanaona gele, wanaona gele, wanaona gele. Yanga ya moto jamaa. Yanga.
Juma Shabani.
Oh, la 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 la. Jamani ya Juma Shabani. Unakuja kuniliza vile mimi Juma Shabani. Ina ile. Jamani beki ya kulia inazuia mipira ya Onyango. Inazuia Simba ameshindwa kutufunga Beki ya kushoto kule Juma Shabani, eti wanashindwa kumpa tuzo, wanampa nani yule wa Simba yule jamani, wanamgeaje jitu lina wanalipa tuzo, jitu lina kadi nyekundu, ina maana alitakiwi kabisa hata kukaa kwenye benchi la ufundi wala kwa mashabiki, yani lilitoka nje moja kwa moja jamani. Uwe jamani, wanamnyima Juma Shabani, wivu jamani, jamani TFF jamani, wivu jamani. Juma Shabani ndani ya nyumba tarehe 6, hiki kikosi kazi cha 2022 2023 kwenda kuchukua kombe kwa mara nyingine. Juma Shabani baba, njoo wakele baba, anakuja anakula tizi kwanza. Njoo wakele baba, tarehe 6 Simba natetemeka.
Mdaka mishale.
Yanga ya moto jamani.
Jigi Jara, mdaka mishale.
Sasa hivi zomda kabisa.
Screen protector.
Sasa hivi mimi nimekuambia protector ingi maji. Anadaka mpaka makombola ya kijeshi wewe njoo baba we. Kati ya mtu ambaye amefungwa magoli machache. Dijikijala. Njoo njoo.
Usisahau hat-trick.
Ay. Jamani jamani. Huko jamani.
Hebu tulia kidogo tu, tulize hapo.
Huko si jamani.
Usisahau hat-trick.
Moyo wangu jamani ateteke jamani, kwanza na amechukua jamani, kwa nini ameshindwa? Yaani ameshindwa na kumpata hata ndege kemkabisa hata kombe. Kwanza mimi pale Majwe nitajenga hata sanamu yake, maana amefungwa magoli machache jamani, Manula kama anuliwe magoli mengi jamani. Diala. Baba mdaka mishale baba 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 we baba mdaka penalti. Ai ye baba Diala. Jamani jamani, njoo wakele, njoo wakele, njoo wakele. Simbilisi kazi mnayo jamani, namleta mwingine. Si.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaua anatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Goal! Wow.